Ndugu zangu wapendwa katika Yesu Kristo, karibuni leo siku ya Jumatatu katika sala zetu za kila siku, sala za asubuhi. Lakini kama ilivyo ada ni kwamba tunakwenda kwanza kutafakari neno la Mungu, alafu tunakuja pia kufanya maombi. Na leo siku hii ya Jumatatu katika kipindi hiki cha Ufunuo, na tuko kwenye Ufunuo 3 na Ufunuo Bwana wetu Yesu Kristo. Neno ambalo nitaka tukalitafakari sana ni uweza wa Mungu katikati yetu. Uweza wa Mungu katikati yetu, na ujumbe huu wa uweza wa Mungu katikati yetu unatoka katika kile kitabu cha pili cha Wafalme, ile sura ya 4. Taangalia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7, au ile aya ya kwanza mpaka ile aya ya 7. Uweza wa Mungu katikati yetu. Na neno la Mungu linasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwiwa amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, na navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi yeye akamimina. Ikawa alipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanaye, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Tuombe. Mungu mtakatifu, katika jina la mwanao Yesu Kristo, sante Bwana kwa ajili ya siku ya leo, sante kwa ajili ya wema, sante kwa ajili ya fadhili, sante kwa kuwa Mungu umetuamsha salama. Tunapoiona siku ya leo Bwana, tunaiona nguvu yako ndani ya maisha yetu, tunaona nguvu yako ndani ya yale tunaenda kuyatenda. Bwana, tunaomba tunapotafakari ujumbe huu wa uweza na nguvu zako katikati yetu, Mungu tukakuone wewe kupitia Roho wako Mtakatifu, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ndugu yangu mpendwa, kama ambavyo nimesema, tunatafakari uweza wa Mungu katikati yetu. Wengi huwa hatuwezi kuona mambo makuu ambayo anamtendea Mungu anatutendea mpaka pengine tupite kwenye changamoto fulani, alafu tuwe tumevuka ile changamoto, ndipo tunamtukuza Mungu. Wengi hatuwezi kusema Mungu asante ile asubuhi unapoamka, sababu ni muujiza wa ajabu. Asubuhi unapoamka, ule muujiza wa kuamka ni muujiza mkuu kuliko miujiza yote. Biblia kwenye ile Zaburi ya 20 mahali pengine anasema hawa wanataja magari, wengine wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Mfalme Daudi anazungumza, sisi tunalitaja jina la Bwana. Kwa nini analitaja jina la Bwana? Anaangalia kule ambako Mungu amemtoa, anaangalia yale mambo ambayo Mungu amempitisha na kumshindia, lakini pia anaangalia kwamba kama Mungu ametenda leo, hawezi kushindwa kutenda kesho, hawezi kushindwa kukutoa kwenye zile changamoto ambazo unahisi kwamba Mungu amekupitisha. Sasa katika ujumbe huu wa leo ambao tumesoma kwenye kitabu kile cha pili cha Wafalme, hii sura ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka wa 7, tunasoma juu ya habari ya mwanamke ambaye mume wake alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Huyu alikuwa anatumika na nabii Elisha. Elisha anapofika nyumbani anakuta kuna msiba. Yule mwanamke anamwambia Elisha kwa kilio, anamlilia. Biblia inasema anamlilia Elisha. Anamlilia kwa nini? Mume wake amekufa. Na Biblia inasema wale waliokuwa wanamuiwa mume wake wamekuja kuwauza watoto, kuwafanya watoto watumwa. Yule mama amepoteza tumaini, haoni kabisa kama kuna kitu kitatokea kwenye maisha yake tena. Anaamua kulia, anamlilia mtumishi wa Mungu. Unapopita kwenye wakati mgumu, Nini unafanya? Yule mama anajua kwamba nikimlilia huyu mtumishi wa Mungu, huyu naye atazungumza na Mungu, halafu Mungu kuna kitu ataenda kutenda. Elisha anamuuliza yule mama, una nini? Nikufanyie nini? Una nini? Mungu anauliza na wewe, anasema na wewe siku ya leo, akufanyie nini kwenye changamoto unazopitia? Yule mama anasema nina kitu, sina kitu chochote nyumbani. Elisha alipomuuliza una kitu gani nyumbani? Akasema sina kitu, mimi mjakazi wako sina kitu. Lakini anaendelea mbele anasema ila chupa ya mafuta. Chupa ya mafuta. Hebu tafakari chupa ya mafuta. Wengi tuna chupa ya mafuta nyumbani. Kuna jambo fulani ambalo unalifanya leo, inawezekana ni imani yako ya utumishi wako kwa Mungu, lakini inawezekana imani ya baba yako au mama yako ambaye anamtumikia Mungu vizuri. Huyu mwanamke anapomwambia Elisha juu ya habari ya mume wake, anasema mtumishi wako amekufa, na wewe unajua jinsi mtumishi wako alivyokuwa mcha Mungu. Kumbe wakati anakufa aliacha chupa ya mafuta pale nyumbani. Alafu huyu mama anamwambia Elisha kwamba iko chupa nyumbani hapa ya mafuta. Elisha anamwambia yule mama, nenda ukatake vyombo vingi na uende na kwa jirani zako. Kuna jambo utajifunza hapa. Elisha hakushughulika na kumwambia yule mama nini kitatokea, lakini alimwambia kitu kitakachofuata kwa kumwambia achukue vile vyombo. Yule mama akajenga imani ndani yake, akaliamini neno la Elisha. Mara ngapi unasikia ujumbe wa Mungu na unaishi kwenye maisha ambayo ya mahangaiko na uliamini neno la Mungu? Elisha anapomwambia yule mama una nini nyumbani, anasema ana chupa ya mafuta, alafu anamwambia kavitake vyombo vingi. Angalia imani kutoka kwenye chupa ya mafuta, alafu imani kwenda kwenye vyombo vingi. Alafu anamwambia nenda katake kwa jirani zako. Kuna jambo utajifunza hapa kwamba yule mama alikuwa na mahusiano mazuri pia na majirani zake, waende wakaone ushuhuda ambao Mungu anaenda kutenda. Alafu akamwambia ingia ndani ukajifungie mlango wewe na wanao wale wawili, watoto waweze kushuhudia kile ambacho Mungu anaenda kufanya. Akamwambia ukavimiminie vile vyombo mafuta. Yule mama akaingia ndani akajifungia yeye na wanaye. Alafu maandiko yanasema akaanza kumimina mafuta kwenye vile vyombo, alafu akawatuma na watoto wakaichukue vyombo vingine vingi. Alafu maandiko yanaendelea kusema baadaye wakamwambia vyombo vimeisha. Alafu unajifunza kuna neno hapa linasema na mafuta yakakoma. Hebu angalia, kama vyombo vingeendelea kuongezeka, maanake mafuta nayo yangeendelea kutoka. Nguvu ya imani, nguvu ya utumishi, nguvu ya kumtumaini Mungu, kwamba Mungu hawezi kumaliza jambo mpaka pale imani yako itakapokuwa imefika mwisho. Yule mama vyombo vyake vilivyofika mwisho, Biblia hapa ndio inasema na mafuta yakakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama kwa utumishi wa mume wake aliiona neema Mungu katikati yetu. Mungu anapokuwa katikati yetu, maandiko yanasema hakuna aliye juu yetu. Kusoma ile waraka wa Paulo mtume kwa Warumi, ile sura ya 8 mstari wa 35, hakuna aliye juu yetu, Mungu akiwa pamoja na sisi. Inawezekana leo unapita kwenye tatizo fulani ambalo ukilitazama unaona kwamba mwisho sitafika. Yule mama alikuwa anaona mwisho hatafika, watoto wanauzwa. Alikuwa anajua kabisa kwamba amepoteza tumaini. Kumbuka yule mjane ambaye alikuwa kule Sarepta, yeye na mtoto wake. Kitabu kile cha Wafalme, ile sura Wafalme wa kwanza, ile sura ya 17, muujiza unaofanana na huo ambao wakati wa Elia Mungu alimwambia nenda kwa mjane wa Sarepta kule Sidoni, alafu mimi nitakulisha kupitia ule mjane. Fikiria, huyu alikuwa ni mjane, lakini Mungu anatuma mtumishi wake aende kwa mjane. Kumbe Mungu anajua kuna wakati utapata shida, kuna wakati tuna magumu utapitia, anakupa wajibu, toa sadaka. Ndivyo alivyoweka kwa yule mama mjane. Yule mama Elia anapofika nyumbani kwake, anamwambia Elia kwamba mimi, Elia anapomwambia nifanyie chakula kwanza nile mimi, alafu yule mama anasema mimi naunga kidogo sana, konzi moja tu.
Alafu na vimafuta kidogo sana na vikuni kidogo sana, na mimi nataka kwenda kufanya chakula kwa ajili yangu na mtoto wangu ili nipate kula nife. Alafu Elia anamwambia fanya kwanza kwa ajili yangu. Mtumishi wa Mungu anasema fanya kwa ajili ya mimi, ili ukifanya kwa ajili ya mimi maana yake utakuwa umefanya kwa ajili ya Mungu. Yule mama anapofanya kile chakula, anapofanya ule mkate, na Elia anapokula, maandiko yanasema lile pipa la unga, ile chupa ya mafuta havikukoma mpaka njaa ilipopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inaendelea inasema mbele pale kwamba baada ya muda yule mtoto wa yule mjane akafa. Yule mama mwenyewe alitamka kwamba mimi nile na mtoto wangu ale tufe. Alipokufa yule mama akamlilia Elia akiwa pale pale. Elia akamwomba Mungu na yule mtoto wa mjane akafufuka, akaweza tena kuwa hai. Mungu ana mambo mengi kwenye maisha yetu. Mungu anajua kesho yako itakuwaje. Kuna wakati kuna watu watumishi wa Mungu wanakuja kwako wapate kuwahudumia. Kuna kazi ya Mungu inaletwa kwako ipate kuitekeleza, sababu Mungu anajua kesho yako. Na anapojua kesho yako, maana anaweka wajibu fulani wa kufanya kwenye maisha yako. Je, una nini ndani ya moyo wako sahihi? Yule mama alimwambia Elisha, nina chupa tu ya mafuta. Lakini Mungu alienda kuyaongeza yale mafuta mpaka ikafika mahali vyombo vyote viliisha pale nyumbani. Alafu Elisha anamwambia yule mama, nenda kaviuze upate fedha ili uweze kulipa deni, lakini sio hilo tu, uweze pia kutumia na watoto wako upate kuishi. Mungu anajua kesho yetu. Mungu anajua hali zetu tunazopitia. Yeye yuko katikati yetu. Kuna wakati hujui kwamba Yesu anaweza kufanya jambo ambalo wewe uliona kabisa limefika mwisho. Ndio maana anasema umeinua mnyonge kutoka mavumbini. Yuko tayari kushuka mavumbini kwenda kukuinua na kukwenda kukuketisha na wakuu katika jina lake Yesu Kristo. Mungu anamletea mama huyu ushuhuda wa ajabu, ushuhuda ambao hakuutarajia. Pengine yeye alitaka mani aone kwamba Elisha analipa lile deni, lakini Mungu anatumia imani yake yule mama kutengeneza mazingira ya kulipa deni lake. Anatumia kile kitu ambacho anacho yeye nyumbani, yale mafuta, ile chupa ambayo mume wake alikuwa ameiacha. Unajua hata kwenye familia zetu leo kuna watu walifanya mambo mazuri sana. Kuna watu walitumika kwenye utumishi mzuri sana. Inawezekana akawa babu yako, akawa baba yako, akawa mama yako, au hata wewe mwenyewe. Lakini yale mambo ambayo ni mazuri yenye thamani, wengi tunayaacha, tunadharau. Wengi tunataka mambo ambayo yasiyofaa. Pengine tunajinenea vibaya kwenye maisha yetu. Tunaona kama familia zetu zimeshindwa. Tunaona wazazi wetu walishindwa. Tunaona mambo mengi hayaendi vizuri. Lakini nataka nikuambie asubuhi ya leo, yuko Mungu wa Israeli. Inawezekana kabisa leo uoni kuna kachupa kama mafuta pale kwenye familia yako, lakini nataka nikuambie, nena mambo mazuri na Mungu ataenda kufanya kwenye familia yako katika jina la Yesu. Mambo ya ajabu, mambo ya kushangaza, mambo ya kutisha, na utashangaa yale ambayo utakaokuja kuyaona. Mungu ana mambo mengi sana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatazama pia siku ile Yesu alipowalisha watu 5,000 mikate mitano na samaki wawili. Mwinjili Luka ameandika kwenye ile sura ya 9 ule mstari wa 11 mpaka 16, anasema makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Na jua lilipoanza kushuka, wakamwendea wale thenashara, wakamwambia, uage mkutano ili wapate katika kijiji cha vijiji vya mashamba ya kando kando, wapate mahali pakula vyakula, maana hapa tulipo ni nyikani tupo. Akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, tusipokwenda tukawanunulie hao watu wote vyakula, kwa kuwa wanaume waliokuwepo wapata 5,000. Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu hawa sakafuni, kila safu ya 50 50. Akafanya hayo, akawaketisha. Akawaita wale akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, Akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili wawaandikie mkutano. Lakini kwenye Injili ile ya Yohana ile sura ya 6 ameandika vizuri sana mtumishi wa Mungu Yohana, ana ule sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 15. Anasema Yesu pale alimwambia Filipo, alafu Filipo naye akasema na Andrea juu ya habari ya upungufu wa chakula. Andrea nduguye Simoni akamwambia, yupo hapa mtoto juu ana mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi wanaume wakaketi wapatao 5,000 jumla yao. Basi Yesu akatwaa mikate akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri ya walivyotaka. Na hapo walipokula walishiba, na akawaambia wanafunzi wake wakusanye vipande vilivyobakia, kisipotee hata chochote. Basi wakavikusanya wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi walivyobakiza wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ile ishara walioifanya, wakasema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huwa anafanya muujiza kwenye maisha yetu nyuma ya kusudi la kwake. Yesu hakuwalisha tu watu mikate mitano na samaki wawili. Eliya na Elisha kama tulivyosikia kwa wale wajane, yule mjane wa Sarepta na huyu mjane ambaye alikuwa ni miongoni mwa wanawake wa wana na manabii, hakwenda kutenda muujiza tu usiokuwa na sababu. Kupitia ule muujiza Yesu anawalisha wale watu 5,000 mikate mitano na samaki wawili. Maandiko hayasemi kwamba samaki waliongezeka wala mikate iliongezeka, lakini uwezo wa ile mikate kushibisha iliongezeka. Na sio hilo tu, andiko linasema hapa Yesu akawaambia wakusanye yale masazo, yale mikate mitano na samaki wawili, alafu vikajaa vikapu 12. Nini maanake? Ule ushuhuda unaenda kwenye kuhitimisha ili uweze kumuona Mungu katika ukuu wake. Maanake wasingekusanya yale masazo, pengine mngesema kwamba hao watu walikula ndio, lakini hawakushiba. Sasa Yesu anataka kudhihirisha kwamba walikula wakashiba. Tena kulikuwa ni jangwani ambapo chakula kilikuwa hakionekani. Yesu anaweza kufanya jambo lolote kwenye maisha yako. Iwe ni kwenye ugonjwa, anakwenda kukuponya kwa jina lake. Iwe ni kwenye biashara yako, anakwenda kuinua kwa jina lake. Iwe pengine watoto wanasumbua, anakwenda kuwasaidia na kuwainua kwa jina lake. Chochote kile ambacho unapitia, Yesu yuko. Hebu mtazame yeye kuliko tazama mazingira unaopitia. Tazama ukuu wake, tazama upendo wake, tazama nia yake kwako. Yesu anaenda kukusaidia. Yule mama alipita kwenye wakati mgumu, lakini hakujua Yesu yuko katikati yake. Wanafunzi wa Yesu walikuwa kwenye chombo na Yesu. Mwinjili Mathayo ameandika ile sura ya 8 ule mstari wa 23 mpaka 27. Anasema wakapanda chomboni na wanafunzi wakamfuata, alafu kukawa na msukosuko baharini, wanafunzi wakaingiwa na shaka. Alafu Yesu akiwa amelala wakaenda kumwamsha, wakamwambia, Rabi au mwalimu, huoni kwamba tunaangamia? Hawakujua wale wanafunzi kwamba wako na Yesu chomboni, kwamba hofu yao ya kuangamia, hawakujua kwamba wangeangamia na Yesu chomboni. Nataka nikuambie, uko na Yesu hapo. Yeye ni Bwana, yeye ni Mwokozi, yeye ni mwalimu, yeye ni mfalme, Simba wa Yuda, anayaweza mambo yote. Sasa tunaposema katika ile Wafilipi ile sura ya 4 ule mstari wa 13 kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, tunamaanisha inawezekana leo umekata tamaa, lakini muamini Yesu ataenda kukupa tumaini jipya. Ataenda kukupa furaha, ataenda kukupa amani, ataenda kukupa hicho unachokitaka. Mwandishi wa Zaburi ile 37 ule mstari wa 3 na mstari wa 4 anasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Tuombe. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu tunakushukuru na kukutukuza kwa wema wako. Tunakushukuru na kukutukuza kwa fadhili zako. Baba, tunakuomba wewe ambaye uko katikati yetu, tuonyeshe mambo makuu ambayo pengine sisi wenyewe hatukuweza kuyaona au kuyajua.
Baba, tunaomba Bwana ukapite kwenye familia zetu, ukaguse maisha yetu. Neema yako ya wokovu iendelee kukaa pamoja nasi ikitusaidia katika magumu, upite pamoja nasi katika yale yote ambayo tumeyakatia tamaa. Mungu, tukakuone wewe, uweza na nguvu yako ikakuonekane kwenye maisha yetu. Nguvu yako Bwana ikazidi sana, ikatusaidie Bwana. Mungu, tunaomba kwa ajili ya watoto wetu. Tunaomba Bwana ukawasaidie kule mashuleni. Tunaomba Bwana ukawakingie mabaya. Mungu, mabaya siwapate kama unavyosema kwenye Zaburi ya 91. Mkono wako wa kuume utupiganie. Mkono wako wa kuume ulete faraja. Mkono wako wa kuume ulete amani. Mkono wako wa kuume ulete tumaini, kama vile ulivyoleta tumaini kwa yule mama ambaye alikuwa anatarajia watoto wake kuuzwa watumwa, lakini alikuwa na chupa ya mdogo tu ya mafuta pale nyumbani. Mungu, tunatamani kuona mambo hayo yakitokea kwenye maisha yetu. Tunatamani kuona ukuu wako ukitenda kazi kwenye ofisi zetu. Mungu, achilia baraka na neema. Mungu, achilia uvuvio wa Roho wako. Mungu, achilia uweza na nguvu katika jina la Yesu. Tunaomba hata kwa ajili ya wagonjwa walioko mahospitalini, wale wanaopita kwenye tabu, wanaopita kwenye huzuni, wanaopita kwenye mazingira magumu. E Bwana, wakapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Wakapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Mkono wako wa kuume Mungu umpiganie mama huyu. Mkono wako wa kuume umpiganie baba huyu. Apone sasa, afunguliwe katika jina la Yesu. Mungu, achilia baraka zako, achilia neema yako siku ya leo. Msaidie baba huyu aliyoko ofisini, msaidie mama huyu aliyoko ofisini. Kama iko vita yoyote anapitia, Mungu ingilia kati vita yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunze, mlinde, tunze, mbariki. Msaidie wale wanaosafiri asubuhi ya leo. Mkono wako wa kuume Bwana usiwapungukie. Malaika wako ambatane nao kwenye safari. Tunakataa roho za ajali, tunakataa roho za kukwama njiani. Mungu, wasafirishe salama watumishi wako, wakafike salama kule wanakokwenda. Mungu ukawafanikishe, na wote ambao wako kwenye biashara, mkono wako usiwapungukie. Wote ambao wako katika kazi zote za hatari, Mungu mkono wako usiwapungukie. Nayaomba haya yote Bwana Mungu yakafanikiwe, Mungu yakathibitike, na Mungu usitupungukie, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.